Ringo ni mkurugenzi wa uzalishaji kutoka Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA hapa makao makuu Morogoro. Na nyuma yenu ni vifaa ambavyo tumevipata kupitia Wizara ya Kilimo, ambayo ni fedha kutoka serikalini. Na hivi ni baadhi tu ya vifaa ambavyo tunavihitaji sana na tumevihitaji kwa muda mrefu kwa ajili ya kuongeza tija katika uzalishaji wa mbegu katika mashamba yetu. Kwa hiyo hivi vifaa ni vina thamani kama ni zaidi ya milioni 400, na kwa kweli tunaishukuru serikali kwa sababu imedhamiria kweli kuinua uzalishaji wa mbegu na kuongeza upatikanaji wa mbegu hizi kwa wakulima mbalimbali nchini. Kwa hiyo hivi vinaenda kwenye mashamba yetu mawili, moja la Arusha, moja la hapa Msimba, ambayo yanazalisha mazao ya kimkakati hasa alizeti, kupunguza changamoto ya mafuta nchini. Kwa hiyo tunaamini serikali pia itazidi kutuwezesha tupate vifaa zaidi, tupeleke kwenye yale mashamba mengine ambayo pia tunazalisha mazao ya kimkakati hasa ngano pamoja na mazao mengine kama alizeti nilivyosema, kwa sababu mazao yanazalishwa kwenye mashamba zaidi ya moja, pamoja na mahindi pamoja na soya vile vile. Kwa hiyo tunaamini mwaka unakuja au msimu unaokuja tutaongezewa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vingine vya kulima, kupiga madawa, kuchakata mbegu, kuandaa mashamba kwa ujumla. Kwa kweli tunahitaji, kwa sababu tuna mashamba 14 ambayo yanaoperate sasa hivi. Tulitamani, kwa sababu hivi inaenda kwenye mashamba mawili tu, tulitamani haya mashamba mengine pia yaliyobaki tupate vifaa vya kisasa hivi hivi, kwa sababu hivi unajua ni precision planter ambayo kwa kweli inapanda kwa kiwango cha kizuri ambacho cha kimataifa actually. Kwa hiyo tuna na hizi room plows na boom sprayers nzuri za kisasa ambazo zimetoka Italy. Tulitamani kwenye mashamba mengine pia tupate haya yaliyobaki vifaa kama hivi, kwa sababu ni mwanzo tu. Tunaamini serikali imedhamiria na tutapata.
Simba na shamba gani?
Ni shamba la Msimba na Arusha ndio vitaenda, kwa sababu kule Msimba tunataka kulima alizeti kama hekta 1500 mpaka 2000 za alizeti. Kwa tunahitaji vifaa vya uhakika, heavy duty machines kama hizi. Na Arusha vile vile tumeongeza uzalishaji wa zao la alizeti pamoja na ngano. Kwa na kwenyewe tunahitaji heavy duty machines kama hizi mnavyoziona nyuma yetu hivi. Yeah, kwa mfano Msimba tunatarajia kulima zaidi ya hekta 2000 za alizeti. Tuhakikishe kabisa tunatatua au tunapunguza kwa kiwango kikubwa changamoto ya mafuta, upatikanaji wa mbegu za alizeti pamoja na mafuta nchini. Arusha vile vile hekta 450 mpaka 600 hapo tunatarajia kulima zao la alizeti pamoja na ngano. Mashamba mengine mfano Mwele Tanga tunatarajia kuanzia hekta 300 na kwenda mbele, kwa sababu tunaongeza, tunapanua mashamba kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mazao ambayo nimeyataja ya kipaumbele. Na vile vile tunafungua mashamba mapya sehemu mbalimbali na mengine tunapanua. Kwa hiyo tunahitaji hivi vifaa kwa sana, tuna uhitaji mkubwa kwa hivi vifaa.
Jina langu kamili ni Johnson Mshana. Mimi ni mhandisi, niko wakala wa mbegu za kilimo ASA. Katika vifaa hivi vya kilimo tunasema ni zana za kilimo. Kutokana na swali lako ni kwamba kuna utofauti mkubwa uliopo katika hizi zana za sasa hivi ambazo ndio tumezipokea na zile za zamani tulizokuwa tunazitumia. Kwanza nianze kusema kwamba zana hizi za kilimo ambazo ni Rom Plow, hii inabeba diski 18 kwa wakati mmoja. Inapokuwa inalima kwa direction moja au mara moja inapokwenda, inakwenda kulima upana wa zaidi ya mita 2. Ukilinganisha na diski plow ambayo ni ya zamani tuliokuwa tunaitumia, ni kwamba ile inalima kwa diski 3 na inapokwenda wakati mmoja inalima eneo ambalo kwa mara moja ni chini ya nusu mita. Kwa hiyo unaona kwamba kitaalam pale kuna tofauti kubwa. Tofauti hii ni kwamba kuanzia kwenye gharama za uendeshaji, mafuta yanayotumika ni yale yale, lakini eneo lililolimwa na hii mitambo ya kisasa ni kubwa kwa wakati mmoja. Hii ndio tofauti kubwa. Lakini tofauti nyingine ni kwamba inapokuwa imelimwa, ardhi imegeuzwa kwa mara moja, ardhi inakuwa inafanana, ile tunasema uniform.
Hali inayosababisha sasa, sambamba na mtambo mwingine ambao tumeupata huu wa precision seed planter, ni kwamba inapokwenda kupanda lile eneo ambalo limelimwa likawa ni uniform, yani limefanana kwa wakati mmoja, basi hata uwezo wake wa kupanda na wenyewe inakuwa katika ubora mkubwa zaidi. Hizi ni tofauti kubwa ambazo naweza nikazizungumzia kwa sasa katika hii mitambo ambayo tumeipata kwa sasa hivi. Mitambo ambayo tumeipata, tumeipokea. Kwanza ni kabla sijaitaja, ni vizuri nikashukuru taasisi yetu ya ASA kupitia kwa mtendaji wake mkuu, mtendaji wetu Daktari Sofia Kachenge ambaye ni CEO. Kwa kweli amepigana sana mpaka kuhakikisha kwamba mitambo hii inapatikana, na lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji. Sasa mitambo ambayo tumeipata kwa sasa hivi ambayo ni mitambo ya Romu Plow, tumepata mitambo miwili ambayo ndio hii mnaiona iko hapa, tumeipata kwa wakati mmoja, lakini tumepata mitambo mingine ya boom sprayer, yani mtambo wa kunyunyuza dawa za kuulia wadudu na viwadudu mbalimbali, inaitwa boom sprayer, na yenyewe iko miwili, yote ni ya kisasa. Lakini pia tumepata mitambo mingine miwili ya kupandia mbegu, tunaita ni precision seed planter. Hii ina uwezo mkubwa sana. Ndio aina ya mitambo ambayo kwa sasa hivi tumeipata na imetumika pia kuwajengea uwezo wataalamu wetu ambao wapo katika uzalishaji moja kwa moja, kwa maana ya kule shambani. Kazaji, tunategemea matokeo makubwa kwa maana ya kwamba uzalishaji kwa ujumla wake. Naposema uzalishaji namaanisha uzalishaji wa mbegu, kwa sababu mitambo hii inapelekwa katika mashamba yetu yaliyoko ambayo ni ya kuzalishia mbegu na yataongeza uzalishaji mkubwa. Ndicho kikubwa tunachoweza kuzungumzia kwamba uzalishaji mkubwa wa mbegu utaongezeka zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu.